Ni mkulima mfugaji, niko hapa kijiji cha Sing'isi, kata ya Sela Sing'isi, wilaya ya Meru, mkoa wa Arusha. Najishughulisha na shughuli za ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kama mnavyowaona hapa, na walioko mbele yangu ni wanaushirika kutoka wilaya ya Siha ambao nao wana wazo la kwenda kuwa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa. Hivyo basi wakaona ni vyema wafike hapa shambani kwetu kuja kujifunza nao namna gani ya kuweza kutunza na kuwafuga ng'ombe bora wa maziwa. Hivyo wamefika hapa kwa lengo hilo. Tumekaa kikao pale, tumezungumza, wameuliza maswali mengi, tumeweza kuwajibu kwa namna ambavyo wameuliza, na sasa hivi wako kwenye mabanda wanawatazama ng'ombe na kujionea wenyewe kwa macho kwamba ng'ombe wa maziwa wanaonekanaje na ubora ukoje, ili basi watakavyoweza kufikia wakati wao ule wa kupata ng'ombe wajue wanaweza kuwapata ng'ombe wa namna gani.
Okay, hapo una ng'ombe wangapi?
Kwa hapa nilipo nina ng'ombe kwenye banda la hapa nyumbani, nafikiri pamoja na tuna ng'ombe wa maziwa, tuna ndama wale winners, tuna mitamba, kuna na baadhi ya madume upande wa chini, lakini tuna ng'ombe hapa zaidi ya ng'ombe 35 40.
Ng'ombe mkubwa kabisa ni wa aina gani na ana uwezo wa kutoa maziwa kiasi gani?
Tuna ng'ombe kwa mfano, tuna ng'ombe kama yuko ng'ombe wetu wa Friesian pale, tunaye Tembo pale, tumekuwa naye kwa muda, japo hapa nyuma alikuja kupata changamoto kidogo ya chuchu, akapoteza chuchu mbili baada ya uzembe fulani uliofanyika kwa namna za kukamua kwa kutumia mashine, akaharibika chuchu mbili, lakini amebaki na chuchu mbili ambazo zina uwezo wa kutoa lita 30 kwa siku, chuchu mbili. Lakini kabla ya hapo alikuwa na maziwa mpaka pinti 60. Lakini kwa sasa ana lita 30 kwa siku kwa mkamua, kwa siku moja.
Tofauti wa uliopo kwenye hawa ng'ombe ambao unaweza ukasema huyu ana tofauti kubwa sana na ng'ombe wengine ni ng'ombe yupi na tofauti hizo ni zipi?
Kwa mfano tuna ng'ombe kama tuna Fleki hivi hapa, tunamuita kipara. Ni ng'ombe wa mwili unavyomuona, afya yake wakati wote inakuwa iko hivyo, amependeza, hawezi kukonda, lakini anatoa maziwa mengi sana. Huyu ng'ombe anakamuliwa lita 15 kwa mkamuo, huyu hapa. Na sasa hivi ana mimba kama ya miezi 7, tunakaribia kumkausha, lakini akikamuliwa sasa hivi hapa atatoa maziwa yasiyopungua lita 10 na ana mimba ya miezi 7 huyu hapa. Yeah. Lakini pia tuna ng'ombe wengine kama banda hili lote unaloliona ni ng'ombe ambao wako kwenye lactation period. Hakuna ng'ombe anayekamuliwa chini ya lita 10. Tuna lita 12, 15 mpaka lita 18 hasa wakati wa asubuhi. Jioni kidogo maziwa yanapungua sababu ng'ombe wanakuwa hawajatulia, wanahangaika, wanashiba, hawajashiba vizuri, wanaweza wakachelewa, lakini hakuna ng'ombe hapa anayetoa chini ya lita 10 kwa mkamuo. Na sasa hivi tunaweza tukafanya testi mkaona ng'ombe anavyokamuliwa tu mara moja hapo, mkaona maziwa yanavyotoka.
Ng'ombe wa bei ghali kabisa hapa, labda mtu akimhitaji ni kiasi gani ambaye bei yake iko juu?
Kwa mjumla ng'ombe wangu wote walioko hapa ni bei ghali. Ng'ombe wote walioko hapa mimi naweza nikakupa labda kisio la chini. Hakuna ng'ombe anaweza kuchomoka ndani ya banda hili chini ya shilingi milioni 5. Wote kwenye banda hili hakuna ng'ombe atatoka nje ya gate chini ya milioni 5. Yeah.
Wa juu kabisa bei yake ambayo ni kubwa ni shilingi ngapi?
Ng'ombe wa juu kabisa naweza nikamuuza shilingi milioni 9. Shilingi milioni 9. Kwa mfano kama huyu siku za nyuma kuna mwenzake, maana tulimrithisha hili jina la Tembo kwa sababu mama yake alikuwa anaitwa Tembo. Mama yake nilimuuza siku za nyuma, lakini huyu na yeye amerithi lile jina, lakini mtu akimtaka kweli chini ya milioni 9 hawezi kutoka. Na ni ng'ombe ambaye amekuwa ananipa majike na ni ng'ombe anayetoa maziwa mengi sana. Juzi nimeuza madume hapa, yameenda kuchinjwa Christmas hapa Tengeru, hata hajaenda mbali, lakini nimeuza dume moja limeenda kuchinjwa kwa shilingi milioni 5 kwenye nyama. Ila na mimi nateseka kweli kweli kuwatunza. Kama mnavyoona, angalia hata nilivyo mchafu. Nachafuka kweli kweli. Kwa hiyo nateseka mimi saa zote, mimi navurugika tu kwenye mabanda. Kwa hiyo nahangaika sana.
Kubwa.
Mimi niko kwa mawasiliano ya simu zangu, napatikana kwa namba ya simu 0754 59 54 80.
Ukifika maeneo ya Tengeru kwa fundi, ukinipigia utanipata. Hii biashara ya mifugo nimeanza kwenye mwaka wa 2000, kwa sababu miaka 1996, 97, 98 kwenda mpaka 99 nilikuwa nafanya biashara zingine ambazo niliona kama nilipatapata hasara. Baadaye nikarudi kijijini nikiwa nimelala kabisa flati, lakini baadaye Mungu akanifanyia njia pasipokuwa na njia. Basi nikaanza ufugaji. Nimeenda na ufugaji polepole polepole kwa uaminifu na kwa ubunifu mpaka nimeweza kufika hapa nilipo kwa kiasi cha mifugo. Na kama unavyoona miundombinu jinsi ambavyo nimeandaa, sikuwa na miundombinu ya namna hii. Nilikuwa kwenye miundombinu ile ya kizamani ya mabanda ya miti miti na mabanzi na nini. Lakini kama unavyoona mabanda ni mabanda ya gharama ambayo nayo yamenichelewesha. Nimechukua muda mrefu kuweka hii miundombinu ambayo imetumia gharama kubwa kweli kweli. Kwa hiyo nguvu kubwa imetumika sana kwenye miundo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.